Za Bongo.
Ready?
We're just like money today here at the listening party for Vanessa. How was it working with Vanessa?
Well, working with Vanessa is easy. She's a professional. She knows what she's doing. She's focused and she knows where she's going. And the only reason why she knows where she's going is because she knows where she comes from. And she always represents Tanzania and the culture and the music and the movement. It's time for Africa right now. And this is why me, as an African brother from DRC, we are showing that African artists can unite. Because the only way for us to take over the world is to unite.
What are the highs and lows that you experienced working on this project?
There was no lows except from a few hours of sleep. But that can also be seen as a very positive thing.
How do you find the Bongo industry here?
The Bongo industry is about to go global. My brother Diamond is doing it. There's a lot of guys out there. There's Daris who's doing it. There's a lot of guys who's really pushing the Bongo movement, and I really believe in the Bongo movement.
Do you have any projects planned here in Dar es Salaam?
Sorry?
Do you have any projects planned here in Dar es Salaam?
Absolutely. Like I usually say, this might be my second time, but it's not my last time.
So what are you expecting today night?
Tonight, I'm just expecting to have fun and to perform, and I am expecting the people, the listeners, to enjoy the music and to enjoy Vanessa's project because she has put her heart into this. This is a great album. If you don't have it yet, go and pre-order or order it. Get it. That's what you got to do. It's the greatest album that has been done so far that I've heard this year. And guys, it's time. Let's go.
So except from your song in the album, which other is your favorite music in the album?
I love the one with Mr. P. That's my boy. It's my brother. We talk every day. We're doing some projects together. And this is me who has learned. I'm just a young African who had the chance and the privilege, thanks to God, to move from DRC, to evolve in the US, meet and work with the greatest producers on the planet, the greatest artists. And I'm taking that knowledge and that experience because that's what I do every day. I try to learn and not teach. I'm learning. So I'm taking this with me back home because it's time for Africa right now.
Speaking of learning, have you learned any Swahili words?
Of course.
Okay.
Mambo Tanzania, mambo. Habari.
Chill. It's DJ Bosley, ladies and gentlemen. The music. Monday Mondays, baby. Album. Listening party. Chill.
We got about 3 hours. Leave your calling your phone. He doesn't know that you're mine. Now I'm calling you. No time, I swear. Alone all night, all night. Why he be on the phone? I'm shooting banging on the road with a shooter. I let him know that I got a brother cheating, texting, texting her. We were sick
The song is about, what's the song about? The song is about this night, tonight, right here. Kama tulivyo hapa, kama umeona dema machali.
This song is about come to Tanzania
Hey!
so you can realize that the prettiest women in the world actually live in this town. And it's a give and take, right?
No, it's a, yeah.
Partnership is 50-50. You got to meet me halfway.
Okay, got it.
So I hope that I will have the privilege to welcome you to my country, the DRC Congo.
Okay. Please, tunaenda Kinshasa.
You have to come to Kinshasa, 100%, 100%.
Oh, yeah.
Before we go to LA for the Grammys, we gotta make a stop in Kinshasa.
Before the Grammy. Mele, jamani,
And thank you for teaching me a few words in Swahili, actually.
what do you know now? Tell me.
Kwangu cha mama yakae, kwangu cha masheri, bibi yangu.
Woo! Come tumbaya sana. Y'all want to hear it?
My favorite part of the track you're gonna hear is like, the money on the train.
Leslie! Nataka kila mtu asimame tucheze kidogo. Jamani, please guys. 27 has been great. Hey, yeah.
The money on the track. Tell them. Kwangu cha mama yakae, kwangu cha masheri, come to me.
Come to me.
Kwangu cha mama yakae, kwangu cha masheri, mama, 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 mama,
Hey. Make some noise for Mohombi! You're exceptional. Vasley, play us some music. Let's turn up right now.
Thank you, thank you.
Hey! Before you even got this for your first song. And even if you do, my nigga, your shit's gone. When I need you drop yangu, my nigga, your shit's gone. Hey! Paka pumzi ya mwisho. Paka pumzi ya mwisho. Paka pumzi ya mwisho. Paka pumzi ya mwisho. Paka pumzi ya mwisho.
Paka pumzi ya mwisho.
Does it, does it, does it, does it, does it? Joe, hebu wape verse yako kidogo maana kuna watu wameshika kamera hapa, samahani.
Ningependa kusikia kwa sababu hivi ni vitu ambavyo vilifanyika studio. So to be honest, sijapata muda sana kukaa chini kusikiliza nilichokuwa nimekifanya, lakini rap my city, rap my city, nigga, I'm going high.
I'm sorry, sorry. Go high.
Hamna city, mtaki city, I'm about to go hard.
Hey.
Kati ya miba na bigiri Jona toboa. Sala zangu mindo shoka nishazinoa na flow ni mubaraka mwishe.
Na Floni.
Hey, hey, hey.
Hey, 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 hey.
Hamadogo swachige mwacheze. Hey, hey, hey.
Hey, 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 hey.
Na ili jando mispeleki wazee.
Hey, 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 hey.
Na ili jando mispeleki wazee.
Hey, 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 hey.
Hey. Asanteni. We love you.
God bless you, Joe. God bless you so much. Thank you.
God bless you too, mama.
Acha nipongeze kwa kufikia level hii. Kama ambavyo aliwaambia hapa, alitakiwa kate tamaa kwenye mziki wake, lakini kaona sio kesi, aweze kusimama apigane mpaka pumzi ya mwisho. Hai.
I'll see you.
Nimependa track mbili kwenye albamu yako, Pumzi ya Mwisho na hii hapa ya Maombi. The production is dope, hai.
Thank you. Thank you so much.
So mziki wetu wa Bongo Fleva bado hauna utambulisho rasmi, lakini watu kama hao ndio ambao wanaenda ku represent nje mipaka ya Bongo Tanzania. Hai. So watu wanataka kujua the journey a little bit mpaka the music album nzima. Yeah.
The journey, long story short, nimepambana tu. I just love music. I love to make music. I love to share music. I love to dance. I love to perform. Asante kwa kunisupport. I know you've been with me for many years.
Don't mention, don't mention.
Na wengi ambao mpo hapa mmenisupport kwa miaka mingi sana. Sio mingi, mitatu, minne, sio mingi lakini ni mingi kwangu kwa sababu pengine ningekata tamaa, pengine ningekuwa mtu ambao anafanya vingine vibaya. But I'm here today and y'all here because you believe in the dream of the African child. And I love you.
Oh yeah, that's good. Kuna msemo ambao unasema Hakuna mwanamke ambaye amefanikiwa bila kuona, au pia hakuna mwanaume aliyofanikiwa.
Unamaanisha hamna mwanaume aliyofanya Wakina dada wanakataa.
Yaani nataka nifanye vice versa. Nataka nifanye vice versa. Hakuna mwanaume ambaye amefanikiwa mwanamke nyuma, si ndio eh?
Ndio.
Sasa kuna mtu aliniuliza pale, yani album nzima, ngoma ambazo umeimba, your boyfriend ka play part gani?
Yeah. Oh, to be honest, I couldn't finish this album without Jux. Like, he is everything that I ever needed. I can't lie to you. My family, I love them. They're right there in the middle, the loudest table in the house. Nawapenda sana. God bless you, Adam, Happy, Vita. Oh my God, Mimi, Mars, Diana, Maria, Mama K. They're right there in the middle. Zuli, Bakran. I love you guys. Samantha, Samira, I love you guys. That's my brothers and sisters. That's my family. But second to my family and God, there's that human being called Jux. I love him to death. Like,
Yeah.
thank you so much, baby. Thank you. I love you. Amepigana, unajua kwa nini? Mimi nilikuwa nasema, ah, basi tuache. Nilikuwa naona vipingamizi, ah, tuache bwana, hii album itaitoa mwakani, kwani si ile ya Universal inatoka? Akasema unasemaje? Unasemaje na mashabiki zako? I was like, ah, wataelewa. Akasema dondosha hiyo album. So he made sure aliweka studio nyumbani, ali make sure S2 Keys yupo kila siku. Keys, I love you. Thank you so much.
Yeah.
Ali make sure Breezy na Tommy wanakuja wanamalizia na Bob wanamalizia kazi mpaka tumefika hapa. Ni kwa sababu ilishafika sehemu nimeshaishiwa nguvu, lakini Juma akapiga booster tukamalizia.
Big shout out to Juma Jux in the building, all right? Thanks so much, V. Kapumzike kidogo, all right?
Thank you. Thank you guys. Let's drink some Hennessy.
Aye, aye, aye. One more time, ladies and gentlemen, make
Mambo vipi? Mimi ni the baddest boy Omari Tambo aka Lilomi the MVP, half man half amazing. Tupo live hapa Hyatt Kempinski Hotel Kilimanjaro kwenye listening party ya album ya kwanza ya V Money Vanessa Mdee. Kitu ambacho nimependa hapa ni utofauti ambao V ameufanya. Album yake ni classic fulani hivi, na ukifika hapa katika haya maeneo unakutana na huo class, yani watu ambao wastaarabu, kila kitu kimepangiliwa vizuri, arrangement iko vizuri, watu wamefika on time, ratiba inaendelea kwa wakati, lakini pia kuna surprise nyingi ambazo zinaendelea.
Anaitwa Brian Simba, ladies and gentlemen, kutoka Mdee Music. Hii ni Money Monday, inasimamishwa na Mkita.com kama Kawis, GSM, Hayati, Hennessy. Big shout out Mtoba kuja ku show up kwenye listening party ya V Money. So right now, bila kupoteza time, acha nimpe DJ Vasle play some music, alafu nitaturukisha kwenye stage the one and only Queen V.
Wasanii wengi kutoka Mdee Music, Vanessa anawa introduce kwenye stage na wanaonyesha vipaji vyao, lakini pia mkali ambaye anaitwa Mohombi naye amekuja hapa, ameperform, ameinteract na watu, ameongea and stuff like that. So ni vitu vingi ambavyo vina happen, lakini pia drinks zinaendelea, story mbili tatu and stuff like that, yeah.
Let's do this, Let's do this.
So hivyo ndio vitu ambavyo mimi nime experience, lakini pia album yake ni moja kati ya album kali sana kutoka sasa hivi, kwa sababu ni album ambayo humu ndani kuna intro, kuna interlude, kuna collab za wasanii wengi, na karibuni ngoma nyingi ambazo zimo mule ndani ni ngoma mpya mpya ambazo zipo katika hapa album ya V Money Vanessa Mdee.
Monday Monday album listening party inasimamishwa na Mkita.com kama Kawis, GSM, Hayati na Hennessy. Vilevile unaweza ku pre-order album ya Money Monday kupitia Mkita.com kama Kawis.
So yes, ni hayo tu.
Big shout out to my brother Adam.
Let's have a good time to enjoy, tujiachie. You already know, eh? It is the MVP, you already know.
Okay, mimi naitwa Genevieve aka Ginger, unaweza ukaniita Tangawizi. Usiku wa leo kilichonifurahisha ni Vanessa tu uwezo wake wa kuamua kufanya kitu kama hiki, akaweza kuwaita watu wengi. Mimi ni mmoja wa mashabiki wake ambaye napenda sana kazi zake na enjoy mziki wake and ni mtu ambaye anani-impress, anani-inspire. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kitu alichofanya ni kikubwa, kitu alichofanya ni recommendable, kitu alichofanya ni very inspiring. Kwa hiyo mimi kama msanii ninayechipukia, upcoming artist, nampa big up sana, aendelee na kasi hiyo hiyo kwa sababu anatu inspire sisi wadogo kutaka kwenda juu. Kwa hiyo big up to Vanessa Mdee, Money Mondays baby. Ah, yeah.
Kitu ambacho amekifanya Vanessa, actually tunatakiwa wasanii wote tu tunafanya vitu kama hivi. Ni vitu ambavyo vinachangamsha industry, lakini ni vitu ambavyo unapokuwa na album unakuwa na vitu kama hivi kwa ajili ya kuvuta watu wasikilize album yako, ku preview. Hapa kuna wadau mbalimbali na watu wanaojua muziki, kwa hiyo watu wanaweza kuipata picha halisi ya album ya Vanessa usiku. Kwa hivyo ni kitu kikubwa, nimefurahi na nimependa kila kitu ambacho nakiona hapa. Ukichukulia mimi mwenyewe ni moja kati ya wasanii ambao wameshirikishwa kwenye hii album, najisikia heshima na nafurahi sana kwa hii party leo. Namtakia Vimani kila la heri kwenye mauzo ya albamu yake na Watanzania wamsupport kwa nguvu zote.
Okay, tuko katika event ya listening ya album nzima ya Vanessa Mdee. Kuna baadhi ya watu pia wamepiga show. It's the first thing ambayo naona imefanyika sana sana kwa mwanamke as long as I remember.
Kuhusiana na swala zima la kulaunch album yake kubwa katika hivi. Ndio najua kuna baadhi ya wanawake wengine artist wa Bongo wameshawahi kufanya kama wawili watatu, lakini hapa naona kama imekuwa special at the same time kwa vile jinsi alivyomleta Mohombi, alivyoleta baadhi ya artist wengine wamekuja pia kuperform kwenye stage, kitu ambacho kwa mimi kinaweza kama kimenishtua, lakini watu wote wanaelewa akili yangu ni kwamba leo ni siku ya Ijumaa, alafu albamu yake inaitwa Money Monday. Kwa nini imekuja kuzinduliwa siku ya Ijumaa? Sijajua, nadhani ni swali ambalo naweza nikawaachia yeye na familia yake pamoja na Jux wanaweza kalijibu. Kitu kingine ambacho nimefurahi pia ni kwamba inaonyesha kabisa yeye na Jux pamoja na Perfect akiwa na suruali yake ya pinki wamerudiana na wamefanya vitu vikubwa sana katika show ya leo. Na it's a very happy show na anaonekana na energy, there's hype, and I'm so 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 happy and proud kwa Vanessa with what she's doing na issue nzima ya mziki in general. Sio kama mtu ambaye najua mziki sana, lakini I'm a lover of music kwa sababu nasikiliza music, so I understand, and she's a friend, kwa hiyo I'm so proud of what she's doing na vitu ambavyo anaweza kuendelea. I think 2018 itakuwa ni mwaka mkubwa sana kwa Vanessa in terms of music kama akiendelea na spidi hii hii ambayo ameanza, na ningemuomba kwa mimi, kwa kitu ambacho naona nahitaji labda kumadvise yeye, asikimbie sana nje, abaki sana hapa, unajua solidify kwa wabongo wengi sana. I think unajua home in the end of the day, hata ukienda nje angalia nani ambaye yuko mkubwa sana home kwao, alafu ndo anakuja kufanya collab na vitu kama hivyo. So I think I'm very happy kwa Vanessa na vitu ambavyo anavifanya as a brother, as a friend, as the guy ambaye anafurahia yeye na Jux kurudiana. I think ni kitu kikubwa sana kwake. Thank you.
Naitwa Frederick Bundala aka Skywalker. Nimefurahi sana kuja hapa leo kwenye listening party ya album ya Vanessa Mdee aka V Money. Nilikuwa naongea na washikaji hapa kuhusiana na umuhimu wa kuwa na vitu kama hivi katika industry yetu ya Tanzania kwa sababu inaonyesha jinsi gani ambavyo pia music industry ya Tanzania inazidi kuwa kubwa, kwa sababu kwa muda mrefu sana tumekuwa hatuna album. Wasanii wengi wanaogopa kutoa album kwa sababu distribution system imekuwa ngumu sana kuweza kutoa album na ikakulipa. Kwa hiyo kuona mtu kama Vanessa Mdee ameweza kuthubutu kutoa album katika kipindi ambacho wasanii wengi sana wameogopa kutoa ni jambo ambalo natakiwa tumpongeze kwa hiki ambacho amekifanya. Lakini pia unajua amefanya jambo zuri kwamba hatoi album kwa kienyeji yenyeji, ameita wadau mbalimbali ili kuweza kupata nafasi ya kusikiliza na pengine wasanii ambao wamealikwa pia watajifunza kupitia hiki ambacho amekiandaa, kupitia kile ambacho watakisikia katika albamu yake. Mimi kama mdau wa tasnia hii ya burudani nimefanikiwa kukutana na wasanii wengi, tumebadilishana mawazo, nimekutana na watu ambao pia tupo katika industry moja ambao huwa tunaonana tu labda kwenye Instagram, kwenye Twitter, lakini leo hapa nimeweza kujumuika nao, tumepiga story, tumeongea, tume catch up na kuzungumza mambo mengi sana ambayo isingekuwa rahisi kama kusingekuwa na kitu kama hiki. Kwa hiyo big up sana kwa V Money, big up kwa Mdee Music, na nitoe wito tu pia kwa wasanii wengine, this is the right time, ni muda wa kutoa album, kuwapa wapenzi wa muziki nyimbo nyingi zaidi, kwa sababu single peke yake hazitoshi, hazikati kiu za mashabiki. Kwa hiyo wasanii wasiogope, huu ni muda pia wa kuamka na kuwapa burudani wapenzi wa muziki kwa kutoa album. Peace out SK Rwa Wizi. Ombi ni kwamba tumsupport Vanessa Mdee, album yake ipo. Unaweza uka pre-order. Mimi binafsi nimesha pre-order kwa shilingi 1500 peke yake. Wewe pia unaweza uka pre-order uweze kupata album ya Money Mondays ya Vanessa Mdee. Peace.
Yo,